Moyo wa Kimo ulikuwa njia panda. Hakuwa na uhakika kama uamuzi aliochukua ulikuwa sahihi. Akiwa ndani ya daladala kuelekea chuo maarufu alichokuwa akikisikia tu wakati akiwa sekondari, Kimo alikuwa mbali kimawazo. Ubongo wake ulikuwa ukichanganua na kuidadisi kila sentensi ambayo babake aliitamka usiku wa jana kwenye mabishano makali yaliyozuka baina yao. Kimo hakutaka kuishi kama bendera, kufuata upepo wakati ikiwa mlingotini. Alitaka kuwa yeye, kuwa vile yeye kwa utashi wa akili na moyo wake alitaka kuwa. Msimamo wa Kimo ulizua balaa, kivumbi na mvutano wa fikra. Kata kata aliupinga uamuzi wa mzazi wake aliyekuwa akitaka kumwandalia maisha mazuri kifungua mimba wake huyo aliyempenda. Kweli vita ya mzazi na mwana huenda ikaamriwa na jirani kama si busara za wahenga. Babake Kimo alipenda siku moja kumwona mtoto wake akiwa mwanasheria mahiri. Kimo yeye alipenda akiimarisha kipaji chake cha kuwa mpiga picha ama paparazi kwa kusoma kozi mahususi kuhusu taaluma ya upigaji picha. Babake aliamini kuwa ni ndoto za alinacha kwa mpiga picha kuweza kufaulu kimaisha. Kimo mwanangu, itakuchukua miaka 20 kuja kuwa na maisha mazuri kama ya Craig, hasa ukiamua kupoteza muda wako kusoma juu ya upigaji picha. Kimo aliikumbuka kauli ya babake aliyoisema walipokuwa mezani wakila chakula cha usiku. Alisimama wima na kutafakari kwa nini babake alisema hayo. Kufuatia mabishano yale, chakula hakikuwa kitamu tena. Kiligeuka shubiri na ni kama koo lake halikutaka kupitisha kitu tena. Licha ya chakula hicho kilichopikwa kwa ufundi na mama yake kuwa na harufu iliyoweza kumvuta panya mwenye njaa kutoka mafichoni na kutembea umbali wa maili 1 kuifikia meza alipokuwa, katu Kimo hakuwa sawa. Alikiangalia chakula wakati akiwa ameipoteza hamu yote ya kula. Alibaki kasinyaa kama vile mikono yake ilikuwa imepigwa na dharuba la mawimbi ya umeme. Kama kawaida, mama yake alikuwa kimya kuepuka kuinunua kesi. Katika mazingira kama hayo, ungeona ukoloni wa mume wake kama mmoja wao angetaka kufungua mdomo wake kuipinga hoja yake kama baba. Kwa mdogo wake wa kike na wa pekee Martha, huo ulikuwa ndio muda wake wa kuchukua simu na kwenda kwenye mtandao wa kijamii aliyoupenda zaidi, Instagram, na kuanza kuangalia picha na umbea wa siku. Baba yake Justice Franklin Kimona alikuwa ni wakili maarufu jijini Dar es Salaam na aliyebobea kwenye kesi kuhusu masuala ya biashara. Taja makampuni yote maarufu, hakuna hata moja ambalo hakuwahi kulifanyia kazi mzee Franklin. Baada tu ya kuchukua shahada ya sheria kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam, alipata ufadhili kupitia ubalozi wa Uingereza nchini Tanzania na kwenda kusoma shahada ya pili kwenye chuo kikuu cha Edinburgh cha nchini Scotland. Hiki ni chuo kikongwe zaidi nchini humo kilichoanzishwa mwaka 1582 na ni kati ya vyuo maarufu zaidi duniani. Mzee Franklin alikuwa miongoni mwa wanasheria bora. Binafsi hakupenda kuajiriwa. Alianzisha kampuni yake ya mawakili aliyoipa jina Kimona Attorneys. Mama yake hakuwa na elimu kubwa kama babake, lakini uwezo wake wa kuchambua vitu ulikuwa ukiwashangaza wengi. Baada ya kumaliza kidato cha sita katika shule ya sekondari ya Forever Girls, aliamua kujiajiri mwenyewe kwa kufungua stationery maeneo ya Ubungo alikofikia kwa dada yake aliyekuwa mwalimu wa sekondari. Huko ndiko alikokutana na baba yake Kimo, kwa kuwa alikuwa mmoja wa wateja wakubwa kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam waliokuwa wakichapisha makabrasha mbalimbali ya chuoni pale. Mara nyingi mama yake alikuwa akimtoa knockout mumewe kwenye malumbano ya siasa. Mama yake aliyejulikana zaidi mtaani kwa jina la Mama Kimona alikuwa mdadisi, mfuatiliaji na msomaji wa vitabu vingi vya hadithi. Ndiye aliyemshawishi Kimo kusoma kitabu cha Harry Potter and the Sorcerer's Stone cha J.K. Rowling, japo vingine alihisi uvivu kuvisoma sababu kwa akili yake alihisi hakukuwa na ulazima wa kusoma wakati tayari kuna filamu zake. Pamoja na mama yake kuwa mshindi kwenye malumbano mengi dhidi ya babake, ukitoa mada za masuala ya sheria, usiku huo alimwacha mumewe mzee Kimona, japo hakuwa na umri wa kuitwa mzee, aongee yote. Kimo, nimekusomesha shule nzuri kwa gharama kubwa na leo unataka uishie kuwa mpiga picha. Hivi unajua laana unayotaka kujinunulia? Lakini mzee Franklin alimhoji Kimo akiwa amemkazia macho kama askari anayemvizia mhalifu katika eneo lenye watu wengi asimpoteze.
Kwa upande wake, baba yake alikuwa na haki ya kusema maneno hayo, kwani kuanzia chekechea hadi kidato cha sita Kimo alisoma shule za kifahari. Mama yake aliwahi kumwambia kuwa ada yake ya mwaka wa pili wa chekechea ilikuwa ni shilingi 4,500,000 kwa mwaka. Hiyo ni zaidi ya ada ya miaka mitatu ya mwanafunzi wa chuo kikuu. Kimo alisoma kwenye shule za kishua zenye kila aina ya starehe na mazingira ya watu walio bora. Akiwa darasa la saba kwenye shule moja katika darasa lililokuwa na wanafunzi 15, wanafunzi wa Afrika katika darasa hilo walikuwa wawili pekee, yeye na mdogo wake Craig Mates Jennifer. Wengine wote walikuwa watoto wa mabalozi, wafanyakazi wa mashirika ya kimataifa, Wahindi na wengine wasio raia wa Tanzania. Baada ya kumaliza shule ya msingi, Kimo alipelekwa kwenye shule ya sekondari ya Hillcrest iliyopo Karen, Nairobi nchini Kenya. Alisoma Hillcrest Sekondari na kisha Hillcrest Senior School ambako wastani wa ada yake ni shilingi 780,000 za Kenya, ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 14 za Kitanzania. Kwa hiyo Kimo alimuelewa baba yake alipohisi kupoteza fedha kwa kumsomesha kwa gharama kubwa, lakini akachagua kuwa mpiga picha, fani iliyodharauliwa na wengi. Ugomvi huo haukuanza usiku huo tu. Ulianza kitambo tangu Kimo alipokataa kujaza fomu za kujiunga na chuo kikuu alichosoma babake Edinburgh University. Nataka uje unisaidie kwenye ofisi yangu. Babake alipenda kumwambia hivyo kila mara, kimaanisha akasomea sheria. Sheria kilikuwa ni kitu cha mwisho katika uchaguzi wa vitu vya kusoma kama taaluma maishani mwake. Kimo hakupenda kuishi ndoto za babake. Alitaka kuishi ndoto zake mwenyewe. Siku alipokataa kujaza fomu za chuo hicho mbele yake, aliona jinsi babake alivyofedheheshwa na kujawa ghadhabu kubwa. Babake alitafsiri kitendo hicho kama utovu wa nidhamu na kuhisi hamheshimu. Lakini moyoni mwa Kimo ukweli ulikuwa tofauti. Alimheshimu sana babake kuliko mtu yoyote, lakini alipenda apewe uhuru katika jambo hilo moja tu maishani. Alipenda aruhusiwe kuchagua mwelekeo wake mwenyewe. Hakupenda babake amchagulie njia ya maisha yake, kwa kuwa aliamini mwisho wa siku angebaki kuwa msimamizi wa hatma ya maisha yake mwenyewe. Hakupenda kujuta baadaye kwa kumridhisha babake. Hakutaka kuwa na nidhamu ya uoga. Alitaka kumpa ujumbe muhimu kuwa katika umri wa miaka 24 aliyokuwa nao, alikuwa na uwezo wa kujua baya na zuri na mwenye haki ya kuamua hatma ya maisha yake mwenyewe. Kutokana na msimamo huo, Kimo alimjuza babake kuwa alipenda kuchukua stashahada ya masuala ya ubunifu. Kozi hiyo ilijulikana kama Advanced Diploma in Creative Media Production. Ilikuwa ni mpya na ilianza kutolewa kwenye chuo maarufu cha Arts and Creative Institute. Haikuwa na gharama kubwa kuisoma kozi hiyo kama ambavyo ingemgharimu baba yake iwapo angeenda kusoma Edinburgh University. Mpaka usiku huo wanakula mezani, baba yake alikuwa hajakubaliana na uamuzi wake wa kwenda kusoma ACI. Alikuwa ameshakamilisha usajili wa mchakato wote na kujiunga na chuo hicho bila kumwomba fedha yoyote. Kilichomsaidia ni desturi aliyoanzisha baba yake miaka mingi iliyopita ya kuwafungulia akaunti za benki wanaye yeye na Martha. Alikuwa na fedha za kutosha hata kuanzisha maisha yake mwenyewe bila msaada wowote. Hata hivyo, hakutaka kuharakisha kuondoka nyumbani wakati kulikuwa na kila kitu. Kwa kuwa hakutaka kumuudhi baba yake, aliamua kutochukua gari kwa ajili ya kwenda nalo chuo. Pamoja na eneo la maegesho katika nyumba yao kuwa na magari zaidi ya 6 yasiyo na kazi, hakutaka kuyatumia. Mama yake aliyekuwa upande wake alimsihi afanye hivyo, lakini alikataa. Kila wakati Kimo alisema, maisha yangu na hatima yake yapo mikononi mwangu. Mali zenu kama wazazi wangu ni haki yenu wenyewe. Ninayo nafasi na nia ya kujichumia mali yangu mwenyewe, na hakika kuwa nitapata kwa jasho langu. Kimo alitamani aanze kuishi maisha ya kawaida. Alijiwekea nadhiri kuwa afanye kila awezalo baba yake aje amheshimu kwa uchaguzi aliofanya. Hakuwa mwoga kucheza kamari ya maisha, japo alikuwa amemuumiza kwa kiasi kikubwa moyoni. Alipata ujasiri kuwa atakuja kumfurahisha siku moja. Akiwa bado ndani ya daladala, mawazo yakiwa yamemteka, akikumbuka yaliyotokea hapo awali, kondakta wa gari alimfikia. Oye, hapo nyuma, naomba nauli. Kimo aligutuka toka katika tafakari. Sauti ya mkwaruzo kutoka kwa kondakta aliyekuwa amekinga mkono mbele yake ilikuwa kama mlio wa king'ora masikioni mwake.
Aliutuma mkono wake hadi ndani ya suruali yake, alitoa shilingi 500 na kumpatia kijana yule mwenye mavazi yaliyokuwa yakining'inia kama majani ya tawi lililokatwa na kuinama. Bado shilingi 100, kondakta alifoka kwa ukali. Kimo hakuwa na hiana wala hila. Taratibu aliurudisha mkono mfukoni na kuongeza shilingi 200 aliyokuwa nayo na kurudishiwa shilingi baki ya kichele ambayo ni 100. Katika kuzunguka kwake kwa usafiri wa umma, hiyo ilikuwa ni siku yake ya 5 au ya 4 kwa Kimo kupanda daladala katika maisha yake. Safari 4 alizowahi kufanya ni pamoja na zile 2 alizoenda kuchukua fomu za kujiunga na chuo na kuzirudisha. Katika safari hizo za daladala alijifunza mambo mengi na hata macho yake yaliona vitu vingi vipya. Ndani ya daladala alikutana na watu wa kila aina. Nyuso zao abiria wengi zilionyesha uchovu mwingi na usingizi uliokuwa umesalia. Abiria ambao mwili haukupenda kuamka alfajiri, majukumu yaliyoshinikiza. Kudamka ilikuwa ni lazima ili kutafuta chochote cha kuwawezesha kuweka ugali mezani. Chuo cha ACI kilikuwa maeneo ya Posta, na safari kutoka Tegeta wanakoishi kwenye nyumba ya 8 au ya 9 ya babake ilikuwa ndefu ajabu, na mara kadhaa walikutana na msongamano mrefu wa magari kila baada ya hatua chache. Chuo alichokuwa amekichagua Kimo kilikuwa kikubwa. Alikifahamu kupitia rafiki yake Gregory aliyekuwa akifanya kazi kwenye kampuni ya matangazo Orange Advertising. Katika kampuni hiyo, Gregory alikuwa msanifu mkuu wa matangazo kwa mfumo wa picha, yani graphics, na video yanayofanya kwa ajili ya makampuni mbalimbali. Walikutana Hillcrest Senior School, Nairobi. Gregory ndiye aliyemfanya apende picha. Alikuwa akimiliki kamera aina ya Nikon D7200. Kwa kuwa walikuwa Watanzania pekee kwenye shule hiyo, walijikuta wakiwa karibu na kuwa marafiki. Mara nyingi siku alizopata ruksa ya kwenda kutembea katikati ya jiji la Nairobi, Gregory alikuwa akibeba kamera yake na wakawa wakipiga picha kwenye maeneo mbalimbali. Gregory alikuwa akipiga picha za aina yake, hakuwa akipiga picha kama wengine walivyopiga. Picha zake zilikuwa zao la ufundi mkubwa na nyingi zilikuwa zikibeba ujumbe muhimu. Kimo alijifunza mbinu nyingi za kupiga picha kutoka kwa rafikiye. Mara nyingi baada ya kupiga picha walikuwa wakiwasha laptop zao na kuanza kuziboresha zaidi picha hizo kwenye program maarufu ya picha iitwayo Photoshop. Gregory alimfundisha Kimo program nyingine nyingi za kusanifu picha, naye alikuwa na ujuzi mkubwa usiomshindani kila baada ya kueleweshwa. Uwezo wa Kimo katika kupiga picha hatimaye ulikuwa mkubwa maradufu. Muda si mrefu naye alinunua kamera yake mwenyewe. Baada ya muda, Gregory alijikuta akiwa mwanagenzi, Kimo mkufunzi. Mara nyingi alimwambia kuwa amezaliwa kuja kuwa mpiga picha. Picha ziligeuka kuwa ulevi wake. Pamoja na kuwa mwanafunzi, jina lake jijini Nairobi lilivuma na kusambaa kwa kasi. Alijizolea umaarufu kila kona ya jiji. Ilifika wakati makampuni makubwa yalikuwa yakimkodi kwenye kupiga picha kwenye matukio mbalimbali. Kutokana na umaarufu wake, alipewa jina la utani Kimo the Photo Monster. Kilifika kipindi ambacho wazazi wake walifunga safari kwenda kumtembelea shuleni. Walishangazwa kuona jinsi mtoto wao alivyokuwa maarufu shuleni pale, alijulikana kwa kila mtu. Baada ya kuhitimu masomo, Gregory alipata kazi Orange Advertising kupitia mjomba wake ambaye alikuwa mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo. Alipewa mafunzo mafupi na muda si mrefu alipewa cheo cha Creative Director. Sifa zake kwenye fani hiyo zilitawala jiji la Dar es Salaam na makampuni mengi yalimtaka kwa dau nono. Pamoja na hayo ya heri kumfunika kama upepo wa jaha, Kimo hakutaka kuharakisha kupata ajira, na isitoshe alikuwa na msimamo kama wa baba yake wa kutopenda kuajiriwa. Alikuwa akitamani kitu kikubwa zaidi maishani mwake, na ndio maana aliona ni vyema kuongeza ujuzi kwa kujiunga na chuo cha ACI. Gregory alisoma hapo masomo ya jioni wakati akifanya kazi. Darasa la Kimo lilikuwa na wanafunzi wachache wasiozidi 30. Ndani ya darasa lao wengi walikuwa na umri kama wake. Kulikuwepo na wasichana 8 tu na wengine wote walikuwa wanaume. Hakushangaa kuwepo kwa utofauti huo wa jinsia kwa kuwa alifahamu kuwa fani ya ubunifu na usanifu wa picha na graphics hutawaliwa zaidi na wanaume.
Usikose kufuatilia simulizi hii ya riwaya ya Kimo ambayo ina stori ya kusisimua sana. Ungana nami next time hapa hapa SNS. Subscribe sasa ili usipitwe.